Mwenyekiti, sekta binafsi serikali imeijadili kidogo sana, yani kaparagrafu kamoja tu, kama kaparagrafu kamoja tu imejadili hicho sekta binafsi, lakini ukweli sekta binafsi imeporomoka, mabenki yanapata hasara, mzunguko wa fedha umeshuka, mikopo chechefu imeongezeka, watu wanashindwa kulipa madeni. Serikali haijajadili mpango wa namna ya kuiwezesha sekta binafsi ili iweze kuwa imara. Inakuja na sheria sasa hivi, kila siku wanaleta sheria. Sasa hivi wanaleta sheria ya NASACO, yani kila kitu unataka serikali ifanye biashara na serikali yenyewe. Hiyo principle ya wapi? Duniani ilishashindwa. Kama unafuata policy ya China, China hawaendi namna hiyo. Na namna China walivyobadilisha uchumi wao sio kwa staili tunayokwenda nayo. Hii ni staili ya kutuvuruga. Sasa haya yote hatutaki kuyasema, lakini ni kwenye vitabu. Leo nazungumza ili uchumi ukue ni lazima watu wakose hela. That's not the interpretation. Hiyo sio interpretation sahihi. Kufanya biashara na sekta binafsi sio chanzo cha ubadhirifu wa fedha. Kunatakiwa kuna namna ya kuhandle wale watu, kuna namna ya kufanya nao kazi. Na tueleze tu kweli, watu wanahitaji ajira. Wote tumekuwa tukijadili hapa, kuna tatizo kubwa sana la ajira nchini. Lakini ajira sio lazima mtu aajiriwe na serikali. Mtu hata akiajiriwa benki pale CRDB anasema mimi nimeshapata ajira yangu. Mtu akiajiriwa pale na Mohamed Dewji anasema mimi hapa nimepata ajira. Mtu akiajiriwa na Coca-Cola anasema mimi nimepata ajira. Lakini leo nenda kwenye hayo makampuni yote, Coca-Cola wamepunguza wafanyakazi, ukienda mabenki wanapunguza wafanyakazi, lakini yote hapa bado serikali haijaja na mpango makini wa kuhakikisha kwamba sasa tuna revamp sekta binafsi iweze kusaidia kwenye uchumi wetu. Sasa haya yote tunajaribu kumwelimisha, lakini unakuwa mgumu wa kuelewa. Mimi nikueleze tu mheshimiwa, this is politics na ndiko iko hivi hivi, utakuwa hapo, utaondoka, utawala uliopo uko leo, kesho utaondoka. Ndio maisha yanavyokwenda. Tusikilizane, tuelimishane ili muweze kuelewa wapi tunapotaka kuelekea. Sasa tunataka uchumi imara. Sasa hizi sera mnazo kuja nazo hizi za NASACO, kila siku tunapitisha sheria mpya, sisi tunawaangalia tu, zinafukuza wawekezaji, lakini haziruhusu mazingira ya watu kurudi chini kuwekeza ndani ya nchi yetu. Sasa haya yote ni masuala ya kiuchumi ambayo tunayakwepa kwa sababu na bahati mbaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunataka yani nchi yetu tunapata mfumo wa kijamaa alafu tunataka matunda ya kibepari. Haiwezekani. Yani ni biashara ambayo haipo. Yani na hicho ndicho ambacho mimi nakiona kwamba tuko wa jamaa lakini unataka matunda ya kibepari. Biashara hiyo haipo. Sasa Mheshimiwa Waziri, lazima ukubali. Na nasoma hotuba yetu. Tumekwenda tumefuata mpango wako kwa umakini sana. Na uzuri ni kitu kimoja tu. Mpango wewe ndio ulioandaa mpango, ulikuwa katibu mkuu wa mpango. Makosa yote unayoyakosoa serikali ya nyuma wewe ndio ulioyafanya. Sio umeelewa? Kwa hiyo ukitikisa kichwa ukifanya nini, ni wewe ndio mwenye haya makosa. Sawa bwana. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nilifurahia sana Mheshimiwa Rais alipoweka mpango pale. Nikajua sasa huyu aliyetengeneza mpango sasa atausimamia vizuri. Eh bana, kila kitu hamna kitu. Biashara hakuna. Yaani mambo yanafanyika chini ya standard. Na bahati mbaya sana wanataka sifa. Yaani kakitu kadogo mnataka msifiwe. Tulieni, mambo yanajifanya yenyewe. Tekeleza mambo, wajibu wako, watu watakupongeza.
Daddy, Tom karuka, Jerry karuka. Aya, umekatika.
Oh, very sorry my daughter and my wife. Jamani, mimi sio mchezo mchezo kiasi hicho. Hebu subirini kwanza.
Umerudi!
Si umeona? Naijali sana familia yangu. Nikiwa hapa nalipia luku na mambo mengine. Yani ni very fantastic. Asante sana Sim Banking.